Majina yangu ninaitwa Mchungaji Emmanuel Edward Sinduhije wa huduma ya The El Shaddai Kingdom Pentecost for Nations Namanga Tegeta. Nipo katika studio ya J Ho Air iliyoko hapa Mikocheni B, karibu na kituo tu cha Mikocheni B. Ukishuka pale ni opposite na hapa, sio mbali sana. Ni studio ambayo inajihusisha sana na mahubiri kama watumishi wa Mungu kama mnavyoniona hapa mimi, na pia kuna shooting za waimbaji. Kwa hiyo kwa mahubiri ya mitandaoni na shooting za waimbaji naweza kaona J Ho Air ambao wanaweza kukupatia huduma ambazo katika hali ya viwango vizuri. Kwa niko studio hapa kukuletea mahubiri. Niko studio kwa ajili ya kukuletea mahubiri katika studio ya J Ho Air. Mungu akubariki sana. Ukiweza kuwatafuta watu hawa unaweza ukajikuta umepata neema kubwa, kwa sababu ni watu wanaomjua Mungu, ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sio watu ambao unaweza ukapeleka kazi zako au ukapeleka kufanya kazi ya shooting lakini hawamjui Mungu, ni walevi. Lakini katika studio hii ya J Ho Air ni watu ambao wanamjua Mungu, ambao wanaweza kuisupport kazi yako. Mungu akubariki. Karibu J Ho Air studio ambayo iko Mikocheni B, opposite na stendi hapa Mikocheni B. God bless you so much.
Hakuna, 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 hakuna kama wewe.
Sina hofu nawe, wala sina mashaka. Sina hofu nawe, wala sina mashaka. Uligawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Edward Sinduhije wa huduma ya The El Shaddai Kingdom Pentecost for Nations Namanga Tegeta. Niko jijini Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania. Ninayo neema kubwa kusema na wewe na ninayo furaha kubwa kupata nafasi na kibali cha kuzungumza na wewe katika nyakati hizi na wakati ambao shetani anatenda kazi juu ya wana wa Mungu. Yako mambo mengi ambayo yanatendeka, ijapokuwa yanaweza yakahalalishwa katika nyakati za leo, lakini nipo mbele yako kukuletea kitu kitakachoweza kukusaidia kuelewa. Wako waliotutangulia, lakini kuna makosa ambayo baadhi yanatendeka, ijapokuwa watu wanaweza kuona kwamba ni mambo ya kawaida. Nimekuja kuletea somo zuri ambalo linasema madhara ya mwanamke kufunga ndoa akiwa na kiumbe tumboni, hasa katika madhabahu ya Mungu. Yako madhara makubwa ambayo watu wengi hawayaelewi. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 14 na kuendelea mpaka wa 15, Biblia inasema kwamba tulivyokuwa zamani tu watenda dhambi, tulikuwa tukifanya mambo ya ujinga, lakini baada ya kuwa tumeokolewa, Mungu akasema yatubidi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ni wakati ambao nataka nikufunulie kitu kitakachoweza kukusaidia. Majira na nyakati tulizonazo, wengi sio watakatifu, na wengi wamekuwa wakitafuta mambo yao katika swala la huduma ya Mungu. Niko mbele yako kukuletea madhara ambayo yatakupata juu ya mtu ambaye anaweza katenda kinyume na mpango wa Mungu. Tunapozungumzia madhara ya mtu kufunga ndoa, hasa mwanamke, katika madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ni madhabahu ambayo ni takatifu. Ukifuatilia vizuri, kati ya mambo ambayo yanaweza kufanya laana na matatizo kwa mwanadamu, ni moja ya gharama itakayomkosti mtu atakayefanya kinyume na mpango wa Mungu. Yako madhara ambayo nataka nikupe leo, na kabla ya kukupa madhara nataka nikuonyeshe mifano ambayo itakusaidia. Jambo la kwanza ambayo itakusaidia, mtoto anapokuwa tumboni huwa anaweza kuchukua vitu vinavyotoka kwa mama. Tunapoangalia, ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 58 mstari wa 3, mtoto anapokuwa tumboni anasikia. Mtoto Mtoto anapokuwa tumboni anaweza kuchukua kitu. Kwa tabia ya mtoto huwa inaweza kuanza kuchukua nafasi mara anapokuwa yuko tumboni akiwa bado hajazaliwa. Zaburi ile ya 58 mstari wa 3 nasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Mimi siwezi kujua wala siwezi kufahamu mimba yako, mimba mama yako, mimba baba yako ilitungwa katika mazingira gani. Yawezekana kuna changamoto unapita unalipitia ukawaza ni kwa nini unapitia. Kama kuomba na kufunga umefunga sana. Lakini nimekuja kukupa siri hii ipate kukuelimisha na kukujenga katika maisha yako ulionayo ya sasa. Hiyo iko tabia ambayo ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 58 ni tabia ya uongo. Tabia ya uongo tunaona kwamba tangu tumboni imekuwa ikifanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia kitabu pia cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 tunaona kwamba Mungu kabla hata mimba ya Yeremia kutungwa, Mungu alimtambua Yeremia. Maana yake Mungu alianza kumtawaza Yeremia kuwa mtumishi akiwa bado yuko tumboni. Tunaona kwamba kumbe kiumbe kinapokuwa tumboni kinaweza kulibeba kusudi la Mungu au kulibeba kusudi la shetani. Kwa hiyo katika mfano wangu wa kwanza kwamba mtoto akiwa tumboni ana uwezo wa kusikia na kuweza kurithi baadhi ya vitu. Ndio maana tunaangalia kitabu kile cha Zaburi ya 58 mstari wa 3 kinazungumza kwamba tayari wenye haki wasio haki wamejitenga. Pia wenye haki pia tangu tumboni Mungu aliwatambua kama Yeremia. Yeremia alikuwa hajatambulika katika ulimwengu wa mwili, lakini Mungu alikuwa anamjua kama mfano. Mfano alikuwa amemchora kwenye viganja vya mikono yake, alikuwa ipo kama wazo katika kanuni za Mungu. Ndio maana kwamba Mungu aliposema kwamba tangu tumboni hujatungwa na alikufahamu na alikutakasa ili kuwa kwenye misingi na kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji unayenitazama na kunielewa, niko mbele zako kutaka kukupa maarifa ili uelewe kwamba kitu kinachoweza kuitwa agano. Tunapozungumzia neno agano, kwamba tunapozungumzia habari ya ndoa tunazungumzia habari ya neno agano. Na kabla sijasema agano, wacha nikupe jambo la pili ambalo ni ugomvi wa Esau na Yakobo. Tunaona ugomvi ulianzia tumboni. Tangu ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25 tunaona kwamba Esau na Yakobo walipokuwa wako tumboni tayari walikuwa wakigombana, mpaka ikafika kipindi ilibidi sasa Isaka na Rebeka wapate kuuliza kwa Mungu. Ukisoma mpaka mstari wa 28 29 kule chini inazungumza, ukisoma pale inazungumza kwamba Mungu akamwambia tumboni mwako Rebeka kuna mataifa mawili, mataifa hayo yanagombana. Na ukiangalia mwisho hawa watu, pamoja kwamba tumboni walikuwa wakigombana, na hata baada ya kuzaliwa katika macho ya kimwili ya kawaida kutoka kule tumboni, bado ugomvi wao ulikuwepo kwa sababu ulianza kule. Kwa hiyo kuna mifano ambayo kwamba mtoto kama mtoto anaweza akarithi tabia ya mzazi na tabia ya ule ukoo au familia ambaye amezaliwa katika hiyo. Kwa hiyo kuna vitu anaweza akavirisi kutoka. Mimi sijui mazingira ya mimba inatungwa katika mazingira gani, kwamba anaweza ile mimba imetungwa, lakini katika kuilea mimba ameelea yuko kilabuni, ameelea ikiwa labda yuko kwenye matabaka ya uongo, ameelea labda katika mazingira yasiyompendeza Mungu. Kwa unakuta yule mtoto anaweza kuchukua tabia akaanza kujifunza kile ambacho kinatendeka katika mazingira mama akiwa amebeba mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikupe siri ambayo itakusaidia. Kwa hiyo Bwana alimwambia tu Rebeka na Isaka kwamba kuna mataifa mawili, na mataifa yetu kuna kwamba baadaye kuna taifa ambalo lilitokea ambalo ni taifa la Yakobo ambayo ni Israeli, baadaye lilikuja kupewa jina Israeli, na kuna taifa ambalo ni taifa la Esau. Tunaona Esau naye pia alikuwa na wakati wake mwingine baada ya kuwa baraka ilikuwa imetolewa katika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapo unaona kabisa kwamba kwenye hicho kitabu yako mambo ambayo Mungu aliweza kusema kwamba kumbe tumboni mtoto akiwemo kuna vitu ambavyo anajifunza. Kile kinachoendelea akiwa tumboni ndicho kitakachokuja kutokea kwenye maisha yake atakapozaliwa. Kwa hiyo hata maisha unayoyaishi yalianzia tumboni. Kiini cha maisha yako unayoyapitia sasa kinaanza tumboni. Siku ya mimba kutungwa. Niseme tu, mwanadamu wa kawaida anaweza asijue siri, lakini wachawi wanaweza kujua siri hii. Siri hii ninayokupa leo, siku ya kwanza ya mimba kutunga, mimi na wewe au baba na mama naweza wasifahamu, lakini katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho giza, upande ambao anatawala shetani pamoja na mawakala na mitume wake, wanaelewa nini kinachofanyika, hasa waganga wa kienyeji, hasa wachawi, hasa na watu wengine ambao hawamtumikii Mungu. Wanaelewa kwa sababu kuna vitu ambavyo wanaweza kuviona ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza swali linaweza kukusaidia au ukaweza kujiuliza.
Wewe unaweza usimfahamu mtenda dhambi, lakini mtenda dhambi akamfahamu mtu anayemjua Mungu. Anaweza akaingia mtenda dhambi kanisani na akasema Bwana asifiwe na usiweze kumtambua. Lakini mtenda dhambi wewe unapokwenda kama ni gesti au baa, unaweza kukutambua wewe ni mtu wa Mungu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoangalia hapo kuna vitu kwamba unaweza ukawa unaviishi. Sijui ni wakati gani unaopitia, lakini siku ya leo nimekuletea kitu kitachoweza kukusaidia, kitachoweza kukujenga wewe kama wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Agano la ndoa, tuende kwenye somo la kiini cha somo letu, agano la ndoa na kiumbe tumboni. Agano la ndoa na kiumbe tumboni, nirudi kwenye kichwa changu cha habari kwamba madhara ya mwanamke na mwanaume kufunga ndoa hali mwanamke ana kiumbe tumboni mwake. Madhabahu ni madhabahu takatifu. Kwanza agano, tunapozungumzia ndoa, ndoa ni agano ya watu wawili, na ndoa hilo ni agano la milele. Tunaposema neno agano ni, tunaposema agano ni mapatano baina ya mtu na mtu, au ni mapatano baina ya pande mbili. Na agano hili ya mapatano haya au ni kanuni hizi ambazo zinawekwa, kwamba katika agano hilo huwa kuna kanuni zinatengenezwa au kuwekwa ili kuweza kudumisha neno agano. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika siku leo nataka nikufungua kitu kitakacho kukusaidia. Yawezekana changamoto ya ndoa unayoipitia au changamoto ya kuolewa au kuoa unakopitia au biashara au kazi au uzazi kizazi, kwamba shida ipo katika chanzo cha asili ya kuzaliwa kwako au asili ya kuzaliwa kwa baba au mama. Yako matukio mengi hata leo nchi hata dunia pia inaweza kushindwa kuyasolve, lakini matatizo hayo chanzo chake kikubwa ambacho kinafanyika ni kwa sababu ya haya mambo ninayokuelezea siku ya leo. Ninatamani ujaribu kuelewa kwamba hakuna kitu kibaya. Ni bora mimba ikatungwa nje ya ndoa. Nje ya ndoa ni bora mimba, ni aheri ya mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa na wakufunga ndoa kuliko mtoto aliyezaliwa katika madhabahu, aliyeweza kutungwa na mimba ikaweza kufungishwa ndoa akiwa yuko madhabahuni. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nirudi kwenye somo kwa habari ya ndoa. Naposema ndoa ni baina ya watu wawili waliokubaliana kuishi maisha. Wanawake kuna ndoa za aina nyingi, lakini leo nataka nizungumzie ndoa ya mtu ambaye ameokoka. Ni madhabahu nyingi ambazo wako wachungaji, wako mitume na wako manabii wanaofanya ni batili. Wako watu wameshafanya uzinifu, wako watu wameshafanya uasherati na uzinzi, wameshafanya vitu vingi, lakini bado wanakuja kwenye madhabahu. Wako watu ambao wanajikuta katika maisha yao wanapitia laana, wameomba na kufunga sana, wamelia sana, lakini mbona mpenyo upatikane? Kama kuombewa wameombewa sana. Shida ipo katika siri ambayo inaweza kuwa wameficha wao au siri iliyofichika. Yesu atusaidie sana. Mtoto aliyeko tumboni kama nilivyosema mwanzo, akiwa ni jinsia ya kiume, maana yake pale wanapokuwa wanaapishwa kama agano, maana yake yule mtoto wa kiume anafungishwa ndoa na mama yake mzazi, mama yake anayemzaa atakayekuja kumzaa. Maana yake kama yuko tumboni, lile agano linafanyika kama ni mtoto wa kiume, maana yake mtoto huyo anaweza akawa anafungishwa ndoa na mama yake mzazi. Lakini pia kama ni mtoto wa kike, mtoto wa kike huyo pia anafungishwa ndoa na baba yake mzazi. Kwa hiyo ni agano la mama na mtoto, ni agano la mzazi na mzazi ambaye ndio walengwa wa kufunga ndoa. Pia ni agano la mtoto na mzazi. Kama ni wa kike anafunga ndoa na baba yake, kama ni wa kiume anafunga ndoa na mama yake. Yesu atusaidie sana, hasa katika nyakati hizi tulizo.